Hii ni maombi na si kelele, na utachomeka katika jina la Yesu Kristo.
Salama kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Utachomeka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Chomeka kwa jina la Yesu.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka kwa jina la Yesu.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka kwa jina la Yesu.
Choma katika jina la Yesu.
Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Fire kwa jina la Yesu.
Choma katika jina la Yesu.
Fire kwa jina la Yesu.
Chomeka katika jina la Yesu.
Fire ya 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 ya.
Choma katika jina la Yesu.
Fire ya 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 ya.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Fire ya ya ya.
Holy Ghost fire.
Fire ya ya.
Holy Ghost fire katika jina la Yesu Kristo.
Fire ya ya. Fire ya ya. Fire ya ya ya.
Mtachomeka. Pastor, atuambie watatu ni nani?
Piga nduru kwa jina la Yesu. Piga nduru kwa jina la Yesu.
Sitaki maombi.
Piga nduru kwa jina la Yesu.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Moto kwa ulimi
Choma.
Sitaki.
wako, moto kwa jina lako, moto kwa
Chomeka.
Sitaki maombi.
Chomeka katika jina la Yesu.
ulimi wako. Moto inachoma ulimi wako.
Chomeka katika jina la Yesu.
Wewe ni nani sasa?
Choma.
Moto ndio hiyo.
Ah, sitaki.
Moto kwa ulimi wako. Ndio hiyo moto sasa.
Napigia kelele.
Ndio hiyo moto.
Ah.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwani mimi ni mtu?
Aseme watatu ni nani? Huyo mama, huyo anti
Wewe ni nani?
Nani asema watatu?
watatu.
Watatu ni nani?
Nani? Utamwona mwenyewe.
Watatu ni nani?
Nikisema labda nisikue Eunice.
Watatu ni nani?
Sitaki kujua.
Nimesema mambo ni mambo ni matatu.
Aha.
Holy God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Ah, aha. Hata sisi mambo ni wangapi? Hata sisi tuko wangapi?
In the name of Jesus. Lazima useme kwa jina la Yesu Kristo.
Mtajua. Siwezi sema.
In the mighty name of
Anasema pia hao, ati
Hata sisi ni
Jesus.
pia hao mambo ni matatu juu wako watatu.
wangapi? Hata sisi ni watatu, venye mambo yenye ni matatu. Hivyo tu. Hivyo. Mambo ni mangapi?
Father, I declare war in this land, in this home.
Matatu. Declare hata the three. Sasa sijui na Iraq.
Aman.
Wow.
Mungu onekane mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Aha, kelele mnapiga tangu asubuhi.
Tuma.
Wewe ni nani?
Ah, kwani unioni mimi ni mtu?
Wewe ni nani?
Sijui nichukue tu ni mwekelee tu pastor kwa
Mimi ni mtu.
Wewe ni nani?
uso tu.
Ah, mimi ni mtu.
Unajua inaweza kulima na hii mawe.
Ekelea.
Mwache, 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 mwache.
Eh?
Ekelea, mimi ni anti yako, ekelea.
Mwache, mwache, mwache.
Naweza wewe hakuna mambo na anti hapa. Wewe ni anti wa nani?
Ekelea, mimi ni anti yako. Ekelea.
Dangulo mwache. Mwache, mwache.
Chukua hii mawe ekelea kwa kichwa kwanza.
Mwache.
Pastor, mimi naweza mwekelea na hii
No, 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 no,
Ekelea, ekelea.
mawe huyu.
no, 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 no.
Dangulo, hata hatujui penye hawa wako.
Ekelea.
Dangulo, no, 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 no.
Eh?
Hatujui kama wamechukua hawa.
Eh.
No.
Ekelea.
No, no, no.
Hebu wachana.
Ekelea.
Rudisha tu chini huko.
Ekelea ni uwe. Mmenitisha kuchoka, hata nikikufa haina shida. Ni uweni venye mnataka. Lakini huyo mtu wa tatu hata mruke juu.
Mimi hawa manti wananisumbua, wananibo.
Muombe tangu asubuhi hadi usiku.
Mnaniudhi.
Siwezi sema ni nani.
Usiku tutaomba, usiku
Mtu watatu wako wapi?
Siwezi sema.
tutaomba upende usipende.
Mtu watatu wako wapi?
Nani, simuone venye mnaonaka.
Mtu watatu ako wapi?
Na simuone. Kwani mumuone?
Sema mtu watatu wako wapi?
Ah, nyinyi waombaji. Hapana, leo waombaji.
Anasema ati mtu watatu ni mkubwa wao.
Ni yani. Nakwambia na huyo. Hey, mtalijua jiji.
Hamuwezi, hamuwezi,
Mtalijua jiji.
Holy Spirit of God.
hamuwezi. Hamtuwezi. Na mtaniambia pale mmeweka mama
Mtalijua jiji.
Holy
yangu.
Aha.
Spirit of God.
Mama yangu mtamleta.
Mamako ni mtu kwanza, ni mkubwa wetu.
Pastor ako hapa anafaa muombe.
In the mighty
Kwanza
Right.
name of Jesus.
mkubwa wetu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wamefanya pastor, wamefanya mamangu zuzu, wamefanya mamangu zombi.
Zombi gani?
Wamefanya babangu ajele, babangu anajiongelesha peke yake.
Bana yenyewe pia ni watu pia nyinyi ni mazombi. Tutamfanya mkubwa wetu, tutamfanya aje zombi? Aje. Kelele tangu asubuhi, maombi, maombi. Crusade tengenezeni pale. Waizi wanataka kuokoka pale. Si. Waizi wako huku nje wanafaa waokoke, si.
Sasa hata afadhali wa hizi.
Mtu watatu wako wapi?
Sitaki kujua.
Mtu watatu wako wapi?
Na siuombe akuje.
Mtu watatu wako wapi?
Huyo siwezi mtaja.
Sema haraka, mtu watatu wako wapi?
Siwezi taja. Huyo siwezi.
Mtu watatu wako wapi?
Siwezi taja.
Mtu watatu wako wapi?
Siwezi. Siwezi taja.
Mtu watatu wako wapi?
Siwezi taja.
Ako wapi?
Ndio nakwambia.
Taja ako wapi?
Nakwambia siwezi.
Tumkemee.
Ninakuamuru taje kwa jina la Yesu.
Kama hizi taja
Siwezi.
Taja ako wapi?
Siwezi.
Taja kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, muniue.
Taja kwa jina la Yesu.
Siwezi taja.
Taja kwa jina la Yesu.
Siwezi.
utataja katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Utataja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Holy Ghost fire.
In the mighty name of Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit.
Holy Ghost fire.
Moto wa Yesu Kristo.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Moto wa Yesu Kristo.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Shuka mahali hapa.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Moto wa Yesu Kristo.
Chomeka.
Fire!
Dangulo, ulikuwa unataka kumuua bana.
Mimi mtu hata ananiboa lai. Ama bado ako hapa.
Ameenda.
Pastor, ungeacha nimgonge tu na ima. Jua ama anti wananiudhi. Wananibo. Ungacha tu ni nini, unaona? Ungacha tu nimalizane na yeye, nimchape tu na yeye mawe kwa kichwa.
Ameenda.
Ungacha tu nimalizane tu na yeye kabisa. Unaona? Ungacha tu nimalizane na yeye kabisa. Juu sasa hapa hivi sasa mambo imezidi. Unaona? Cameraman, next time hata hivi tumchape tu na mamiti tu
Moja sasa tujui hawa wako wapi, simu imezima.
umejaribu kumpigia bado ni mteja.
Bado ni mteja.
Bora mambo ni Mambo ni matatu. Anti watatu.
Wah. Sasa tufanye aje? Tufanye aje sasa?
Mimi hata sasa sijui sasa nitafanya aje.
Mungu atatusaidia.
No, ni kuomba tu sasa kamera.
Msichoke.
Unaona?
In the mighty name of Jesus.
Angel.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Huu ni real, si ndio?
Malaika wa Mungu imeshuka mahali hapa.
Amen.
Malaika wa Mungu imeshuka mahali hapa.
Amen.
Thank you God, thank you the Holy Spirit. Malaika wa Mungu ameshuka mahali hapa.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Malaika wa Mungu ameshuka mahali hapa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you Jesus.
My son Dangulo,
Yes.
umefaa vizuri sana ukaleta pastor.
Amen.
Sasa saa hii tuko watatu. Mimi, pastor na ule kijana mdogo.
Amen.
Ukiwa na imani utasaidika. My son Dangulo, kuwa na imani sana. Hata wewe anti yako Eunice akijichange kuwa Hawa ama jichange kuwa mimi, usimwamini. Kuwa na imani itakusaidia.
Na tukitaka kujua Hawa tutamjua aje? Juu sasa unajua sasa wanatumia nini ya Hawa sana.
Kuna ukitaka kujua ni Hawa, Hawa kwangi na pete wa kidole ndogo, na hao wako na kapete kadogo, wanajifanya ndio nguvu zao. Hizo si nguvu, hiyo tutawamaliza na dakika. My son Dangulo,
Yes.
tutakusaidia, itachukua muda.
Amen.
Jitie nguvu. Huu pastor ungekuwa na uwezo, angekuwa analala hapa, anatembea kwa hii boma akifanya maombi. Huyo anti yako anatumia kila njia ili kuangamize, abaki na shamba. Lakini una imani, unaomba Mungu sana, usitiwe na wasiwasi. Naamini Mungu atakusaidia.
Amen.
My son Dangulo,
Yes.
malaika akitokea, unaangalia kitu cha kwanza. Ukisikiza hiyo sauti hazifanani. So malaika akitokea fake, usianze kusema ati malaika umekuja. Hivyo ndio unapatanga amesha kushika nguvu zako, na ukianza kuomba nguvu zitakuwa zimeisha. Inafaa malaika fake akiingia, unatulia, unamuuliza, Angel Monica, mbona leo hujakuja na nguvu zako mpya? Hapo ndio utajua kama ni malaika ni real ama ni malaika fake.
Okay.
My son Dangulo, usitie shaka.
Yes. Na story na Hawa sasa kuko aje juu si unajua Hawa alienda huko alienda Nairobi kwa sababu ya bwanake, aliambia bwanake ako missing. Sasa ameenda kumwangalia, but sasa sijui amepata ya magani huko.
Hawako sawa, shida tu ni simu walifanya ikadisappear. Sasa hana mahali pa kuwapigia simu aseme kunaendelea aje. Lakini huyo anti yako Eunice anatumia kila njia. Mimi malaika wa Mungu namkinga kila mahali. Akijaribu kupitia nyuma, niko nyuma. Akikuja mbele, niko mbele. Hakuna vile anaweza mfikia. Ni simu tu alifanya ikadisappear ikapotea.
Lakini ako karibu kupata ingine.
Sawa.
The mighty name of Jesus.
Ombeni sana. Na kwanza nataka nikupeleke kwa mama yako. Twende na upasta tumuombee arudi sawa. Mambo yote itakuwa sawa.
Unataka kunipeleke mali yako?
Mama yako najua penye yako. Twende tumuombee atarudi sawa.
Okay.
Usikuwe na wasiwasi. Mi kama malaika nitakusaidia. Pia pastor hapa nitapitia ndani yake. Na ule mtoto mdogo usimdharau, muone ni mdogo. Unakumbuka alikusaidia kama tuko Kongo?
Yeah.
Sasa alikupigania.
Yeah.
Jiamini na ujitie nguvu.
The mighty name of Jesus.
Sasa pastor umesikia?
Wow. Umesikia mambo?
Ah, nimesikia.
Wow.
Nilikuwa nashangaa huwa anasema ati huyu pastor ni fake.
Ningeshangaa kwani nimeita Pastor Ken? Nimeita Pastor Ken kutoka Nairobi alafu anakuja na nini?
Wow.
So guys, Pastor Ken sijui kama utakuja uongee na fans.
Hata uombee wawili watatu.
So Pastor, ningependa tu uongeleshe hawa mafans, waambie vile unaendelea alafu waombee hata kama utawaombea alafu nakushukuru tu sana kwa kuja kunisaidia.
Ya, ninashukuru tu Mungu. Ninashukuru Mungu tu kwa niaba yenu. Ya, na tunaamini ya kwamba katika hii vita Mungu ataimaliza, na ninaamini ya kwamba Mungu ataishughulikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova, asante Bwana Jehova. Naomba Jehova vile mfalme wa amani, kwa popote Jehova wako ama popote mahali wako Jehova, wasaidie Jehova, na yeyote ambaye anatutazama Jehova Bwana, wakiwa kwa nchi za mbalimbali Jehova, wapiganie na utawaonekanie katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki.
So guys, wacha tutaonana next. Wacha tutaonana the next. Tuone vile kuko. Wacha nitembeze tembeze pastor kwa hii shamba ili tuweze kuona kukoaje huku ndani juu unajua pia mambo si rahisi. So pastor, wacha tembe tembe kwa hii shamba. Although walisema hii shamba haina mavuno but wacha tembe tembe huo uone. Si ndio cameraman? Alisema ati hii shamba haina mavuno.